Are my joy, and Lord, I'd like to say that nobody fills my heart like Jesus. Nobody thrills me like you do. Oh, nobody fills my heart like Jesus.
Ndugu zetu na dada zetu, tunawakaribisha katika kipindi chetu cha kusoma neno la Mungu, katika kipindi cha uhuisho na matengenezo kutoka kwa watengenezaji wanaofanya kazi ya uhuisho na matengenezo. Ukitaka kuangalia kwa YouTube utaangalia Reformation and Revival ama uhuisho na matengenezo ama Revival and Reformation. Ukifungua hapo utapata vipindi vyetu vingi ambavyo tunarusha kila wakati kwenye channel hii, na tunawakaribisha tena katika jina la Yesu. Kabla ya kuendelea, tunawasihi nyote tunyenyekee ili tuweze kumwomba Mungu Baba awe pamoja nasi na kutujalia nguvu ya Roho Mtakatifu tunapoyasoma maandiko matakatifu. Baba wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mwingi wa rehema na mwepesi wa hasira, ni tayari kutusamehe makosa yetu. Ni kwa ajili ya hayo rehema zako zinazotulinda kila wakati, zinatuvutia kupata toba. Jina lako litukuzwe. Asante kwa muda huu ambao umetukabidhi kuweza kuyasikiza maneno yako yanayotutakasa, yanayotuwezesha kupata uzima wa milele. Tunakuomba utusamehe makosa yetu na dhambi, utuoshe kwa damu ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utujalie Roho Mtakatifu atuwezeshe kuyanena jinsi yalivyo mapenzi yako, na wasikilizaji wako sisi na wanenaji, utuwezeshe kuyatii katika maisha yetu ya kila siku, ili tupate utakaso na kuandaliwa kwa ajili ya ufalme wako. Asante kwa kutatenda yote kulingana na mapenzi yako yaliyo makuu. Tunaomba kwa imani kupitia jina tukufu la Bwana na Mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen. Neno ambalo tunataka kulisoma, wapendwa wasikilizaji, linahusu kuzingatia tangazo kubwa kutoka mbinguni. Kuna tangazo kutoka katika ufalme wa Mungu ambalo inabidi kila mwanadamu kulizingatia na kulitii mahali popote alipo, na linawahusu wote wanaokaa katika ulimwengu huu, wakubwa kwa wadogo, matajiri na maskini, wenye mamlaka na wasio na mamlaka, wanaotawala na wasiotawaliwa. Linaandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura 14 fungu la 6, mahali ambapo nabii wa Mungu ametuletea tangazo hilo kwa kauli kuu, na tangazo linafuata tunaposoma kwa njia ifuatayo. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri wao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kila lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji. Kulingana na hali inavyojiri katika ulimwengu huu wa sasa, ambao maovu yamezidi kuwa mengi, watu wakivunja kila wakati sheria za Mungu bila kulijali neno lake, Mungu ameona vema kuwatangazia walimwengu wote katika tangazo hili ambalo linazungumzia kwamba kwa kauli ya kwamba malaika amemfikia Yohane akamwona akiwa na tangazo kuu likitoka katika ekulu ya ufalme wetu mbinguni, akisema kwa sauti kuu kwa kila lugha, kwa kila taifa, kwa kila jamaa na kwa kila mtu, akitangaza watu wa lugha zote wasikie, watu wa kabila zote wasikie, watu wa mataifa yote wasikie kwamba hukumu ya Mungu inakuja. Alitangaza akisema, mcheni Mungu na kumtukuza kwa kuwa siku yake ya hukumu imekaribia, mkamsujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Baadhi ya watu wanadhani kwamba malaika huyu atarukaruka mbinguni Na mabawa yake ndivyo watalizingatia tangazo hili, lakini la sivyo. Bali katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza fungu la 14 wanatuambia kwamba je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakao urithi wokovu? Hao ni malaika ambao wametangazwa kwamba malaika ni roho wanaotumwa, wanaotumika ili kuwasaidia wale watakao urithi wokovu ama uzima wa milele. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza fungu la kwanza wanatuonyesha namna Mungu anavyoleta ujumbe uwafikie watu wote na njia anayoitumia. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohane aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Pendwa msikilizaji, ni kwamba Mungu ndiye aliandaa ujumbe huu wa ufunuo, akampa mwana wake Yesu Kristo ili awaletee wanadamu, na yeye akampa malaika ili yeye mwenyewe apate kumfikishia mtumishi wake Yohane, ambaye ndiye alionekana kama mwanadamu katika ulimwengu huu, lakini malaika hakuonekana akirukaruka. Kwa hivyo kwa mara moja Mungu anampa Yesu ujumbe huu. Yesu anatuma kwa mkono wa malaika, malaika naye anamfikishia Yohane, na kupitia mjumbe wa Mungu Yohane, walimwengu wote wakapata maneno haya, ikimaanisha kwamba Mungu anapotuma ujumbe, Mungu anapoleta tangazo, watakaotekeleza katika ulimwengu huu kufanya yale ambayo Mungu ametuma ni wanadamu ambao amewachagua kufanya hiyo kazi kwa aina ya kiroho, wakiongozwa na malaika za Mungu, nao wakiwa wametumwa na Yesu Kristo ambaye ndiye Mwokozi wetu. Ujumbe huu unatoka katika ufalme wa Mungu. Tukisoma vizuri katika hicho kitabu cha Waebrania ni kwamba tuna mfalme, na huyo mfalme ana makao yake makuu mbinguni, kama vile wafalme wengine wanavyokuwa na makao yao makuu. Kadhalika Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunavyosoma katika kitabu cha Waebrania sura 8 fungu la kwanza, anasema: basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Namaanisha kwamba Mungu akiwa mfalme wetu ana ikulu yake, ana makao yake katika ya ufalme wake huko mbinguni, na Yesu anahudumu huko kama Bwana wetu na mfalme aliyetukomboa. Kwa hivyo kutoka katika ufalme huo, kutoka katika ikulu hiyo, kutoka katika makao hayo, imempendeza Mungu kutuma hili tangazo ambalo tunalizungumzia la dharura. Tena ni tangazo kuu kiasi kwamba malaika ameonekana akiruka katikati ya mbingu, ikimaanisha kwamba walimwengu wote katika visiwa mbalimbali, katika mataifa mbalimbali, katika miji na katika vijiji, lazima wasikie na kumwona huyu malaika, baadaye wajiamulie. Basi wapendwa, malaika huyu tangazo lake linayahusu mambo manne. Ya kwanza ni kwamba anatangaza hukumu. Mambo mengine matatu yanayofuata ni yale ambayo inatupasa kuyafanya ili tuweze kuepukana na hukumu hiyo, ama ili tuweze kukubaliwa na Mungu wakati hukumu hii inayoendelea katika ufalme wake. Hukumu hii inawahusu wanao mwamini Mungu, yaani Wakristo, inahusu ulimwengu wa Wakristo, lakini pia inahusu ulimwengu wa wapagani. Tunasoma hivyo katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, ni sura hiyo ya 4 fungu la 17. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, Mwisho wasiotii injili ya Mungu utakuwaje? Na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Maneno haya yanatuonyesha kwamba hukumu ambayo malaika anaitangaza na tayari kulingana na unabii imeanza kitambo, lakini itawahusu Wakristo, itawahusu wale wa nyumba ya Mungu baadaye, na wale wasiomcha Mungu wote watahusishwa katika hukumu hii. Kwa hivyo ujumbe huu unawahusu watu wanaosema kwamba wanamcha Mungu, wanamwamini Mungu, wana yale ambayo wanatakiwa kuyakosoa katika imani zao na katika tabia zao. Pia wale ambao ni wapagani wasiokuwa na imani katika maisha yao wanatakiwa kumtafuta Mungu na kumcha mapema, sababu nyakati hizo za ujinga Mungu mwenyewe amezisahau. Hukumu hii inapoendelea mbinguni, katika makao hayo ya Mungu kuna sheria ambayo inazingatiwa wakati wa hukumu. Sheria hiyo inapatikana katika kitabu cha Ufunuo ni sura 11 fungu la 19, akituambia, kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Inamaanisha kwamba katika ikulu ya Mungu huko mbinguni, kama vile katika mataifa kuna vitabu vya katiba vinavyotumiwa kwa sheria, kadhalika Mungu naye anapoendesha hukumu anaonyesha kwamba katika huo ufalme wake kuna namna vile hukumu inavyoendelea, lakini anatumia hizo sheria zake, hizo amri zake. Kwa hivyo hawezi kutangaza hukumu bila kuambia wanadamu kile kitakachofuata ama kile atakachokitumia wakati anahukumu tabia zetu na mwenendo wetu. Ni amri zake, ni kila neno linalopatikana katika Biblia. Lakini pia amri za Mungu zinashika hatua ya kwanza, sababu zinaeleweka, kama vile Yakobo ametuambia katika sura yake ya 2 fungu ni la 12, semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma, huruma hujitukuza juu ya hukumu. Sheria za Mungu zinaonekana ili kila mtu aweze kuzitii, na tunazisoma katika kitabu cha Kutoka sura 20 fungu la kwanza na kuendelea. Ni amri 10 ambazo Mungu amezieleza kiasi kwamba kila mtu atazielewa kwa lugha yake na kuzipima kwa tabia zake ili aone kwamba amekosea. Kwa hivyo ukiona kwamba umekosea, unatakiwa kutubu haraka, kama vile Yohane waraka wake wa kwanza sura yake ya 2 alivyotuambia kuhusu hukumu, kuhusu sheria, kuhusu dhambi, hata kuhusu na toba. Ni waraka wa pili wa Yohane, waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ya 2 fungu la kwanza. Amesema kwamba anatua watoto wangu wadogo na waandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba yetu, kwa Baba Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunazishika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Ikimaanisha kwamba dhambi ni kuvunja sheria, na sheria ndiyo itatumiwa wakati wa hukumu. Na sisi sote tumetenda dhambi tukapungukiwa na utukufu wa Mungu. Maneno ya Mungu yanatuonya kujihadhari na kujilinda na kutenda dhambi. Lakini Mungu alipojua udhaifu wa mwanadamu anatuonya pia akatuambia kwamba iwapo mtu atatenda dhambi asikate tamaa, sababu anamwamini Yesu Kristo, aende aungame makosa yake, aombe msamaha na Mungu atamsamehe na kumpokea Baadaye atahesabiwa kana kwamba amezishika amri hizo, sababu zimeandikwa ndani ya akili zake na ndani ya moyo wake, na kwa imani ataoshwa kupitia damu ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo haiwezekani kumwamini Mungu bila kushika amri zake, sababu amri zinatuonyesha dhambi na dhambi inatufanya kumwendea Kristo ili tupate upatanisho pamoja na Mungu. Kwa hivyo amri hizo moja kwa moja zinazopatikana katika kitabu cha Kutoka 20 zinatuambia kwamba tusiwe na miungu mingine mbele za Mungu aliyetuumba. Ya pili inatuambia kwamba pasiwe mtu wa kuchonga sanamu wala kuitengeneza wala kuiabudu kwa mfano wa viumbe vilivyo mbinguni wala duniani wala chini ya dunia. Kwa hivyo ikiwa Mungu yu mbinguni, Yesu akiwa mbinguni, malaika wakiwa mbinguni, haturuhusiwi kuchonga sanamu ya aina yoyote kwa mfano wa Yesu, kwa mfano wa Mungu, kwa mfano wa malaika na kuviabudu. Hilo ni kosa kubwa, sababu sheria inayakataza hayo. Alafu tukiwa hapa duniani, haturuhusiwi kuchonga sanamu za watakatifu waliotutangulia, za kila kiumbe chochote kilichoishi hapa duniani. Kuchonga peke yake ni dhambi, na baadaye kuabudu na kuangua kifudifudi ama kuonyesha alama ya heshima kwa sanamu ni kosa ambalo litawafanya watu waadhibiwe. Lakini kwa kuwa wengi wamefanya hayo bila kujua, Mungu anawaagiza watubu. Halafu usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, sababu Mungu hatakosa kumhesabia dhambi yeye alitajaye bure jina lake. Watu wanacheza cheza na jina la Mungu bila kuliheshimu katika maisha yao, katika mazungumzo yao, katika tabia zao. Wanavaa nguo ya Ukristo lakini wanamcha Mungu. Wale ndio Yohane ama Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo 15 fungu la 8 na kuendelea kwamba watu hawa wananiabudu bure, sababu hata mafundisho yao ni maagizo ya wanadamu. Kwa hivyo sifa wanazomtolea Mungu kwa kuwa hazipatani na mioyo yao na tabia zao, Mungu hawezi kuyakubali. Tunatakiwa kutengeneza amri ya 4 katika kitabu cha Kutoka sura 20 fungu la 8 inatuambia kwamba uikumbuke kuitakasa siku ya Sabato. Siku sita fanya kazi, lakini ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Baadhi ya watu wanatafsiri maneno haya kwamba Sabato ilikuwa ni ya Waisraeli, lakini maneno haya yanakanushwa na maandiko matakatifu, kama vile si ya madhehebu yanayopumzika siku ya Sabato, bali kauli hiyo inatuambia kwamba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Lakini pia katika kitabu cha Warumi wanatuambia, Warumi sura ya 3 maneno yafuatayo kwamba ni fungu la 29, au je, Mungu ni Mungu wa Wayahudi tu, siye Mungu wa mataifa pia? Naam, ni Mungu wa mataifa pia. Kwa hivyo Mungu si Mungu wa Wayahudi tu, si Mungu wa Waisraeli tu, si Mungu wa Wasabato tu, ni Mungu wa watu wote. Tunatakiwa kushika Sabato takatifu kama ilivyoamriwa na Mungu, sababu ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Na Sabato hiyo kabisa inapatikana vizuri, ni siku ambayo wanaita Saturday, ndiyo Sabato. Wengine wanasema ni Samedi, wengine wanasema kwamba ni Jumamosi, sababu kwa wasomi wa Biblia Yesu alikufa ikiwa Friday ama ikiwa Vendredi kwa lugha nyingine. Alipofariki huyu Yesu alizikwa akapumzika siku ya Sabato, na Jumapili akapumzika, ambayo ndiyo maandiko yanasema ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma. Soma vizuri katika kitabu cha Luka 24 fungu la kwanza, utaona jinsi mambo yanavyoeleza. Kwa hivyo Jumapili haikubaliwi katika maandiko matakatifu kwamba ni siku ya saba ama siku ya kupumzika. Lazima kila siku tunaweza kuomba, kila siku tukipanga tunaweza kufanya mikutano, lakini sheria ya Sabato inawahusu wanadamu wote. Alafu amri ya 5, waheshimu wazazi wako.
Amri zingine zote zinafuata: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usitamani mke wa jirani yako, usitamani kitu chochote cha jirani yako. Ni amri 10 ambazo Mungu mwenyewe alizijumuisha. Kwa hivyo amemtuma malaika wake kuwatangazia walimwengu wote kwamba hukumu inawajia wote kwa kuwa wamezivunja amri na kuziasi hata na kuzibadilisha. Kwa hivyo kurudi kuzishika amri za Mungu ndiyo njia pekee inayotuonyesha kwamba tumemjua Mungu, tunamcha Mungu, tunampenda Mungu, halafu inatuonyesha dhambi. Kwa hivyo tunatubu dhambi zetu na kupata kibali machoni pa Mungu. Malaika huyu alipoleta hukumu na namna tunavyoweza kuiepuka, alizungumzia kwamba pia msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji. Alikuja kutufundisha namna inatubidi kumkaribia Mungu na kumpa heshima zake wakati wowote tunapoomba. Ni marufuku kwenda kuomba ukiwa kwenye mkutano ama maombi ya kipekee, halafu umuombe Mungu ukisimama. Wengine hata wanasimama na kugusa katika mifuko ya suruali zao, wengine wanaomba wakitembea tembea, lakini maandiko yanatuambia kwamba tunapomwabudu Mungu, tunapomwomba Mungu, tuje katika hali ya utiifu na unyenyekevu, tukimpigia magoti ili tumwambie dua zetu. Ni katika kitabu cha Zaburi 95 fungu la 4, mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. 5, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. 6, njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake. Kwa hivyo maandiko haya yanarudia kauli ya malaika aliyewaalika walimwengu wote akiwatangazia tangazo kutoka katika ikulu ya Mungu kwamba wamche Mungu na kumsujudu, kwa kuwa ndiye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Anatuambia sisi ni watu wake, tuliumbwa na mikono yake, kwa hivyo tumkaribie, tumwabudu tukipiga magoti. Maandiko matakatifu hayajaturuhusu kwamba tumuombe Mungu katika hali ya kusimama. Kwa kweli, unapotembea unaweza kumwomba Mungu kimoyomoyo, unapozungumza unaweza kumwomba Mungu kimoyomoyo, unapokuwa sokoni kwa biashara unaweza kumwomba Mungu kimoyomoyo, lakini wakati unapanga ibada rasmi kwenye mikutano ya kanisa ama nyumbani mnapotoa dhabihu mbele za Mungu ama kuomba kwa ajili ya wagonjwa na vinginevyo, maandiko yanatuambia kwamba ni lazima. Baadhi ya watu wanasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 fungu la 22 kwamba Sulemani mfalme aliomba hali akisimama, lakini tuyaone. Sulemani akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni. Nataka wasikilizaji wetu waelewe andiko hili kwamba lina maelezo yake katika sura hiyo ya 8 fungu la 54, mahali wanatuambia hata ikawa Sulemani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti na kuikunjua mikono yake kuelekea mbinguni. Mafungu haya yanatuweka wazi kwamba Sulemani hakuikunjua mikono yake bila kupiga magoti, bali alisimama baadaye akapiga magoti. Lakini pia katika kitabu cha Marko wanatuambia namna inavyompasa mwanadamu kumkaribia Mungu. Ni katika Marko sura 11 fungu la 25. Nanyi kila msimamapo na kusali, semeni mkiwa na neno, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Fungu hili halituruhusu kusimama tukiomba, bali ukiwa tayari, ukiwa na mpangilio wa kuomba na tayari umesimama, ukikumbuka kwamba kabla ya kupiga magoti kutoa neno, ukikumbuka kwamba una shida na mwenzako, nenda ukamsamehe, nenda ukapatane na yeye ili maombi yako yaweze kukubaliwa.
Soma vizuri Luka 22 fungu la 44, ni kwamba Yesu mwenyewe alipiga magoti alipoenda Getsemani. Soma vizuri Matendo ya Mitume 21 fungu la kwanza, utaona Paulo na wamama na watoto waliomsindikiza wote wanapiga magoti kwa ajili ya kuomba. Kwa hivyo tunatakiwa kumwendea Mungu katika hali ya unyenyekevu, tukimtolea sala zetu kulingana na tangazo la malaika. Si kila mtu kujichagulia vile anavyoweza kufanya, sababu ibada ya Wakristo imepangwa na Mungu peke yake, si mtu kujipangia yaliyo yake. Kwa hivyo Mungu alipoona kwamba watu wanampenda na watu wanamtafuta, lakini kwa njia moja ama nyingine wamepoteza njia za kumjua, akamtuma malaika kutoa tangazo kuu kwa walimwengu wote ambao sisi sote tunatakiwa kulitangaza. Basi anabaki mambo mawili ambayo malaika ametangaza hapa, ninayotaka ndugu msikilizaji tuyaone kwa machache sana. Yanapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 fungu la 19, mahali ambapo anasema mcheni Mungu na kumtukuza kwa kuwa saa yake ya hukumu imekaribia. Tutamtukuza namna gani huyo Mungu? Tutamtukuza kwa njia gani katika maisha yetu ya kila siku? Mathayo 5:16 anasema mambo yafuatayo kwa ndugu zangu wasikilizaji. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Tunatakiwa kumtukuza Mungu kupitia matendo mema yale ya watu waliompokea wakawa na mioyo misafi na mwenendo safi, sababu wametubu makosa yao. Kwa hivyo kuwa Mkristo lakini matendo yako yanaendelea kuwa maovu, hali yako haibadiliki, utu wa kale hauondolewi. Watu wanakuona na kuanza kulitukana jina la Mungu sababu wewe umeitwa kwa jina hilo, lakini hautaki kuenenda ama kukosolewa na neno la Mungu linalotuchonga, linalotutengeneza, linalotufanya kujua mapungufu yetu na kumwendea Mungu. Si kwa njia hiyo tu, bali katika waraka wa kwanza wa Wakorinto sura 10:31 anasema, basi mlapo au munywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kumbukeni kwamba watu wa nyakati za Nuhu walikula na kunywa, wakaoa na kuolewa kinyume cha vile Mungu alivyowaagiza, na likawafanya waangamie. Kwa hivyo Paulo mtume anasema tunapokula, tunapokunywa, tunapovaa, tunapofanya kitu chochote, tufanye hivyo kwa utukufu wa Mungu. Tufanye hivyo kulingana na maagizo ya Mungu na neno la Mungu, ili tukifanya hivyo tutakuwa tumemtukuza Mungu katika maisha yetu, katika wanadamu, ili hukumu iliyowapata watu wa nyakati za Nuhu isije ikatupata zaidi ya hiyo hata, sababu itakuwa ni kuangamia milele. Kwa hivyo malaika analeta hukumu, analeta tangazo likiyajumuisha mambo haya. Kumcha Mungu ni kushika amri zake, na hukumu itakayofanyika inahusisha ama ni amri 10 za Mungu ndizo Mungu atatumia kwa kuhukumu ama kupima tabia za wanadamu. Kwa hivyo anatangulia na neno kumcha Mungu, sababu katika kitabu cha Mhubiri 12 fungu la 13 na 14 anatuambia kwamba huko kumcha Mungu kunakoelezwa na namna tunavyoweza kufanya ili tuonekane mbele ya Mungu na mbele ya watu kwamba tunamcha Mungu, njia ni moja. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Tumehubiriwa kwa mambo mengi, kupitia nyimbo tumehubiriwa, kupitia vitabu tumehubiriwa, yote yamekwisha kusikiwa, lakini linalobaki ni moja, ni kumcha Mungu, ndiyo kushika amri zake na kuzingatia kwamba Mungu ataleta hukumuni kila kazi, kila neno la siri, kila matendo ya siri tuliyoyafanya, Ili kila mtu alipwe kulingana na yale aliyoyafanya. Huyu Yesu ndiye alieleza katika Ufunuo kwamba tazama, naja upesi na ujira wangu mkononi kumlipa kila mtu kulingana na matendo yake. Heri wanaozifua nguo zao, yaani tabia zao, ili wapewe nafasi ya kuendea mti wa uzima. Kwa hivyo hukumu itakuja baada ya watu kupuuza maonyo kutoka kwa Mungu ama kupuuza hili tangazo linalotoka kwa Mungu. Hili tangazo, maombi yetu ni kwamba kila mtu alizingatie na mambo yaliyozungumzwa huko, ili mioyo yetu tuielekeze kwa Mungu. Anapokuja hivi, hivi karibuni, sisi sote tuwe tayari kumlaki mawinguni. Bwana atusamehe makosa yetu na atuwezeshe kujenga tabia zetu kulingana na neno lake, ili tuwe nuru ya dunia, ili tupate msamaha wa dhambi, ili tumjue kwa kushika amri zake, na baadaye majina yetu yadumishwe ndani ya kitabu cha uzima. Naombeani hayo, nawaombeeni hayo, nanyi mkiniombea kupitia jina tukufu la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo, kwa kutamatisha, ndugu mpendwa, nyenyekea tukajikabidhi tena mikononi mwa Mungu. Asante Mungu Baba kwa wema wako. Umetutangazia kwamba dunia yote sisi tuliomo tutahukumiwa, lakini ukatufunulia njia ya kuhesabiwa haki, hata kama sisi ni wenye dhambi, ili tusishindwe hukumuni, bali tuhesabiwe haki kupitia Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ukatuwezeshe kulizingatia tangazo hili, ukatuwezeshe kushika amri zako na imani ya Yesu. Utusamehe makosa yote tuliyoyafanya, utuondolee mapungufu, utujaze nguvu ya Roho Mtakatifu. Muda uliopita tulivunja amri zako, hatukutii sauti yako, hatukuweza kukurudishia heshima yako na kukutukuza katika maisha yetu. Sasa tunaomba unapotusamehe, utujalie nguvu ya kuweza kutenda jinsi ipasavyo. Ubariki wasikilizaji wote ili wazingatie neno hili. Kwa imani tunaomba kupitia jina tukufu la Bwana na Mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Lord, from the start, thank you for breaking through my heart. Thank you for tearing every chain apart. When I was lost, you made a way. You turned the darkest night to day. You are my joy